No. Mimi sipiganagi.
Yeye ndo leo amenipigia leo siku akaniambia
Usiguze msichana tena.
Sawa mama, nimekusikiza. Sawa. Nataka ukuulize swali moja. Mbona mnacheka hapo hivi nje? Nikijaribu hadi nakwambia nakupigia simu.
Amenipigia simu asubuhi, amenipigia
Why are you hugging each other then?
Ngoja.
Kama hakuna kinaendelea kati yako na yeye. Why are you hugging?
Shida napitia na Moha na akanielewa time nilijaribu kumwelezea.
Just simple. Do you find peace in Moha?
Hiyo muulize kama he finds peace in me.
Guys, as we planned na tukasema tunapatana hapa hivi, at least we try to find a solution. Hatuna ubaya. We just want justice to happen. We want the best because situation mahali imefika, it is too much for us to handle, but hatuwezi hepa because ipo. So guys, as you can see with me, I have with people you know and a guest, and nataka tu niwa introduce kidogo, then we know what next. Moha, I hope uko sawa. I hope.
Niko fiti.
Just hope.
Niko fiti. I thank God for this time and everything. Although sometimes ana pitishanga kwa hard time. For me, na feeling ni kama ni mimi peke yangu napitia in these hard times. No, that's why I always thank Almighty God because hakunanga naambiangwa daily na mama, hakunanga maisha rahisi na ngumu. So shout out to my second and third moms there outside and thank you to Florence. Kuna kitu niambia usiku kuniambia maisha inakuanga ngumu at some point rahisi. Na ndio kitu mama amenirudilia hapa pia tukikuja akaniambia maisha ni ngumu at the same time ni rahisi. So I just want to thank God na nimwambie aendelee venye anaendelea kwa maisha yangu. Asante, asante, yeah.
Ma'am, sijui kama this microphone is on.
Yeah.
Yeah, it is. Tusalimie tu tafadhali before tuendelee.
Hello guys.
Ni kitu hapo.
Nimefurahia kuita Maggie hapa na Moha at least. Maggie, habari yako? Welcome. Kijana, don't worry. You'll make it in life. Hi. Nimepatana na hawa vijana at least.
Yeah, papa. Naomba uweke hapa kwa sababu kelele iko huko nje.
Karibu.
Sawa.
Haya. Nataka kujua the way forward kutoka kwa Maggie na kwa kijana wangu Moha. Wamekuwa wakipitia hard time. Maggie ananiambia amekuwa akiona kijana wangu ana time na yeye. Kijana amejaribu kuniambia ye hupea Maggie time yake yote, but Maggie hukuja for 2 days wakinitembelea narudi shule.
Kweli.
Sasa by then leo nilikuwa nataka ni Maggie aeleze mbele ya kijana. Unajua ninapopata Maggie ananielezea yake. Ninapokuwa na kijana wangu ananielezea yake. So leo nimechukua time at least Maggie na kijana kila mtu aelezee shida yake.
Naam.
At least nijue shida inatokelezea wapi. Maggie, unaweza niambia at least ni nini kinafanya mnapitia na Moha hard time?
Unacheka nini? You think this is a laughing matter?
Mom, najua shida moja, sijui nitasema aje, lakini sijui Moha amekuambia aje. Mi nimejaribu ile yangu yote, mi nijaribu kukuelezea on my side. Moha hataki kunisikiza, naona tu mimi sijui mimi ni nani. Moha, mi ni binadamu.
It's okay, sijakataa Maggie, wewe ni binadamu mzuri. Si ni sawa, but at some point you are not. Let me just tell you, I'm a human being too. And niko na feelings kama mwanaume ule mwingine hapo hivyo nje. It was a wrong decision by the way. Ungeniambia I'm dating na siko karibu na wewe, singekuwa napitia yote. Badala kwenda hapo nje na kutumia text. Who are you to text me?
Ukitake time pia wewe kuniuliza, ukitake time.
Nili take time. Nilikuuliza more than 10 times. What's wrong with you? Nini mbaya?
Mama, hebu jaribu kuongea na Moha, unaona?
Au ku take time ukaniambia.
Maggie, shida nilikuwekea first. Maggie, ulipokuwa unakuja, ulitext Moha unakam. Na nilikuuliza hiyo swali tulipopatana.
Mom, tulikuwa tunaongea na nikamwambia nitakuwa na visit Nairobi, unaona? And the time I come to Nairobi, nitaona kama tutaonana, juu tulikuwa na maissues, tuone kama tuta solve out, unaona? But si kumwambia nikuje. The big deal ilikuwa mimi sikukwambia ukuje.
Okay.
Maggie, mimi ni mwanamke kama wewe. Na unapochukua simu yako kutext mtu I'm on the way coming.
Unaona hiyo kitu, I'm on the way coming na nitafika saa fulani. Hiyo tu ndio inanichanganya kwako. Ulikuwa una expect nini?
Me, I never expected kama ye mwenyewe atakunikujia. And after that yote alikuja aka cause drama, mom. Sahii mimi like life yangu imekuwa tu stress tu kila saa.
Nilikuwa drama, just to be, I'm sorry mom. Nilikuwa drama, yeah. Huyu ni mtu amekuwa na mtoi. Hajawahi niambia kaa kuna mtoi kwa maisha yake. Ni mtu amekuwa na nyamaza.
Mtoi.
Sawa.
Maggie, uko na mtoto?
I'm talking.
Maggie, uko na mtoto?
Mi sina mtoto, mom.
Tumia mic.
Mtoto ametoka wapi?
Let me ask you something. Do you have a child? You be honest.
I don't have a child. Mtoto ametoka wapi hapa?
Stop lying. Stop lying ukimulika na kamera.
Mbona nimekuwa na wewe?
Stop lying.
Mi naweza kataa mtoto wangu, Moha.
Maggie, stop lying, okay?
Mi naweza kataa mtoto wangu.
Acha stop lying.
Maggie, tulia, Moha, tulia, tulia, tulia. Maggie, huyu kijana alikuwa amekukujia, uliniambia mja move on kwa muda. Na mbona ni baba wa mtoto wako?
Even the guy is just my friend, mom.
Okay.
Unaona? Mi kwanza mi sina mtoto.
Ulinionyesha madharau hadi kunirushia maganda ya mandizi.
Mi sina mtoto, Moha.
Hakuna kitu cha nionyesha mama.
Mi sina mtoto.
Ngoja.
Amenirushia hadi maganda ya mandizi. Eh? Sasa nikurusha hii soda, siwezi sikia vibaya at the end of the day.
Mtoto ametoka wapi?
Mom, for real.
Moha, hapana.
I'm sorry for this. Lakini hadi nikifanya mom,
Moha, tulia.
Why are you acting like
Tulia.
huyu ni mtu
a demon?
Tulia, tulia Moha.
Are you a demon? Why are you treated crazy? Are you mad?
Tulia.
Mama bwana. Mama, wewe mwenyewe unaona.
Mom.
Moha, hasira ni hasara.
Sasa huyu ndo mtu mwenye naishi naye kwa
Mom,
Moha, sikuwaita mkosi drama.
nyumba.
kidogo tu mom nikuelezee.
Yeah, kama mama yako tulia.
Let me tell you something. Si ni sawa? Huyu ni mtu mwenye amenirushia maganda ya mandizi kama gorilla.
Sasa mimi nishakuonyesha madharau Moha to that extent ya tunasema nilikurushia
Si ni sawa? Si ni sawa? I have the videos, mom.
Mbona yeye mwenyewe ulificha mtoto?
mimi mtoto ametoka wapi hapo kwa hii story?
Si ni sawa?
Because tumekuja kujua uko na mtoto.
Mtoto ametoka wapi? Mtoto ametoka wapi?
Okay, wait, who is the guy to you? Huyo msee ni nani kwako?
Mi nilisema mi I found peace in him. He was just my friend. I found a to him.
Peace in him.
Si ati ni ilikuwa ni hata huyo mtu si tuanze kunini tuanze like mom naweza sema mimi time nilipata naye si ati since tuanze kuongea sijai kuja kumuona. That time nilikuwa nakuja airport ndo was the first time nilikuja kupatana na yeye. Unaona?
Yeah.
Then hata hiyo siku after alicost everything. Alienda akaniacha after tumetoka kwa gate ya airport. Aliniachia hapo.
Nikuulize swali Maggie. Eh? Umesema you found peace in him. Si ni kweli? As who?
As my best friend and my closest friend.
Bestie.
Because nilijaribu kumwelezea akanielewa.
Huyo
The time huyo hakuwa ananielewa.
Okay, nikuulize, kuna allegation moja imehappen that wewe na Moha ulikuwa unasema issue ni ati anakuwa online kila saa kila saa kila saa. Was it too much for you?
Mi naelewa kazi yake hizi, unaona, mi naelewa kazi yake, but yeye mwenyewe nikijaribu, hana time ya familia yake, hata nikijaribu kumwambia kitu hatakagi kunisikiza.
Ah.
Lakini Maggie, makosa yangu kama mzazi, ulipokuwa unanitembelea, ulitake time kunielezea shida unapitia kwa Moha.
But mama, hata nikijaribu kumwambia kwa nini tusi mimi
Lakini mimi kama mzazi ulijaribu kunielezea Moha kupay time.
mama, sikiza nikwambie, mimi nikijaribu kumwambia why can't we involve relatives at least ama family, tuambie shida yako, akaniambia, do you think we should call family to solve some things like this? Unaona, amekuwa toxic to me kila saa, hadi si hata anarushia soda huyu mtu hata nikimwambia kitu akasirika anarushia makofi. Mimi navumilia tu, lakini yeye mwenyewe hawezi ona hiyo.
Maggie, wacha nikuulize swali. Eh? Umesema relationship ilikuwa toxic, si ni kweli? The moment that guy alicome in your life, ulimchukulia kama nani? Apart from bestie and friend mwenye anakupatia peace. Did you feel anything?
Mi niliona ni mtu anaweza nisaidia juu nilijaribu kumwelezea shida napitia na Moha na akanielewa.
Kivipi?
Time nilijaribu kumwelezea mimi hakujaribu kunielewa, unaona. Mimi nikajaribu kuongea na huyu but aliniona like I'm nothing to him. I cannot help him in any how.
Maggie, sikiza nikwambie, in a relationship hakuna kitu important kama kukuwa honest. You know that, si ni kweli? Why did you hide your kid?
I don't have a kid. Mtoto ametoka wapi hapa? Mi mtoto nimetoa wapi? Mtoto Moha ametoka wapi unasema? Mtoto ametoka wapi?
Ni sister yako alisema umezaa uko na mtoto.
Uko na mtoto?
Your real sister.
My sister.
Yeah. Na akasema hiyo movie alipoiangalia huyu kijana mlikuwa na yeye ni baba mtoto wako.
Mbona ongea na sister yangu mnasema nini?
She texted Moha.
Mnanisengenya nini?
And if I have a kid, mbona Okay, kama ni mtoto basi waende wamlete.
Nikuulize swali.
Kwani mtu anakatanga mtoto wake, mama? Kama mimi niko na mtoto waende wamlete hapo.
Unaona, hebu soma hii message. Hii message ilitumwa na sister yako. Your own sister. You have a kid.
Kwanza mnaongea nini?
Unapoangalia hiyo namba imetuma message, unaijua?
Nini mnanidiscuss mimi na sister yangu? Mimi
Hebu angalia.
Hii namba unaijua? Hii namba imetuma message.
Eh, naijua ni ya sister yangu, lakini mimi nashangaa nini wanaongelea hapa.
Ni ya nani?
Nani alitext mwingine, Maggie?
Because I'm not aware of.
Nani alipea sister yako namba ya Moha? Because sister yako yeye amekuwa akiangalia online video za Moha. Ni nani alimpea namba kama sio wewe?
Mimi sikumpea namba.
Alitoa wapi?
Maybe walichukua kwa nini kwa channel yake juu.
Nikuulize swali, Maggie. Allow me to ask you this. Ukikuja airport, ulikuwa umeambia nani unakam?
Mimi nilijaribu kuambia Moha kabisa, kumwambia nikujie.
Moha akikuja airport,
Anikujie, unaona? Because ni yeye alikuwa amelipia flight, unaona? Sasa mimi Ni Brayo.
Nani alilipa flight? Ni Brayo. Alafu tena Brayo akalipa flight ukaambia Moha chali yako na kam. Who did you expect ulikuwa unataka nani akukaribishe? To be honest.
Moha, tulia, wacha kulia, umelia vya kutosha.
Moha tulikuwa na maisha tulikuwa tunaishi niko wapi?
Mlikuwa ume break up na Moha?
Ya tulikuwa kila mtu sana alikuwa tushapata wewe sijui vitu
Lakini mlikuwa mmeambiana mmeachana kabisa. Na ndio umtext una come surely.
Because I don't sielewi this fact of mimi ni bestie, nimekulipia flight then uambie chali yako. Is that working honestly?
But ni
Ah, ah. Maggie ni mtu wa madharau, mam. Haujaikaa naye ukamuona, haujaikaa naye ukamsoma. Si ni sawa? Alikuwa anataka tu kunidharau, nionekane mi ni mtu bure at the end of the day. Nataka uniget hiyo design, nataka uniget.
Maggie, tulia. Unapenda Moha ama unapenda huyo kijana mwingine?
Mama, kama toxic na mimi ndo mnanionea.
Okay, wacha
Ah, ah.
Mama, hadi for once huwezi simama na mimi hivyo. Ona vile ananifanyia.
Ndio nakuuliza. Wewe roho yako unapenda nani sasa? Nataka kujua mwenye unapenda.
Mimi sitaki mtu achane na mimi nikae peke yangu.
Maggie, nakuelewa but my question still remains.
Maggie, nakuelewa.
Swali yangu bado inabaki tu. Huwezi sema ni bestie na nakulipia flight and then
Hakuna bestie anaweza kulipia flight na kukujia kwa airport. Huyu kijana is your lover.
Okay, wacha nikuulize swali in this way. Uli text Moha ukamwambia unakuja so that akuja aone the new guy ama ilikuwa vipi?
Me, I never knew kama I was coming to the airport.
Did you expect that guy to come and pick you at the airport?
Yeah, because he had communicated that he should come for me. But I was not communicated to Moha to come for me.
Thank you. Thank you. You also communicated to Moha.
But I did not tell him to come for me.
But ulimwambia unakaa.
Ulimwambia nini?
Nilimwambia nitakam Nairobi. Akaniambia nataka niongee, nikamwambia sawa, nikikuja Nairobi tufanye nini tutaongea.
Simple question.
But ulimwambia mpaka masaa unashuka kwa ndege.
Ngoja kidogo mam. Ngoja swali moja mam, nikuulize. Ulimwambia unakuja Nairobi. What were you coming for? Ulikuwa unakuja Nairobi as a visit ama ilikuwa vipi?
Nilikuwa nakuja Nairobi kutembea. And to see Brayo, that's all.
Kutembea? To see Ngoja.
Maggie, kutoka nyuma ukikuja Nairobi unakujanga kwa nani?
Me, since mom, since tukuwe na issues na mwami nikarudi Mombasa.
Yeah.
Eh? That was my first time kuja Nairobi tena kumeet Brayo since tuanze kudate kwa, actually it was online date, tulikuwa tuna flirt tu, mom. Sisi tulikuwa tuna date, tulikuwa tuna flirt After tume break up na Moha.
Mlikuwa mna flirt na nani? Na nani? Mli break up na Moha?
Eh.
Moha mli break up?
Hajawahi niambia kama tume break up. So aliendanga Coast na akanyamaza. After kunyamaza nika notice kuna kitu weird inaendelea kwa maisha yake na yenye sijui ni nini. So nimekuwa nikiplead, nimekuwa nikiplead.
Moha, you knew what happened. You knew what happened.
So just say it then, niambie ni nini.
I told you.
Tell me.
Ukaniambia je? Ukaniambia do what I want. You told me that.
Tell me then, niko hapa na kuangalia. Okay. Tunaangaliana. You have all the time. Tell me what really happened then. Niambie what?
Speak it out.
Maggie, ongea. Okay, for me nilikukosea na nini kama binadamu? Just tell me. Okay.
Maggie.
Niambie. Nilidu? Nilidu?
Umekuwa ukinifanyia nini?
Tell me nilidu.
Wewe mwenyewe unajua chenye umekuwa ukinifanyia.
Just say nilidu.
Nikijaribu kukuongelesha unakuwa mtoxic kwangu. Unaniweka makofi, unaniambia I don't understand.
Mimi nishakupiga. Ah, it's a question. Nishakupiga. Tell me, tell me the day.
Babu, nilijaribu siku ingine kumuuliza kitu, kamuuliza kwa nini kila usiku nakuanga kwa phone calls, kila usiku lazima video call wanawake nikiwa hapo, si hata uende kwa video call uko kwa sitting room. Akaniweka slap akaniambia so I don't have to do my business in peace.
What if it is fans?
Okay, but why mbona unionyeshe madharau?
Okay, even if it's fans, sikatai, mimi naelewa kazi yake.
Okay, Maggie, nikuulize swali. Aha.
Mbona uangalia nao bedroom ati wakimpigia lazima amke aanze ku
I have a question. Nishaongea mambo na mapenzi, ushaisikia hivi nikiongea mambo na mapenzi, I love you na mtu mwingine? Ushai kwa maisha yako? Ushawahi kuona nikichukua hivi video call nisema I love you? Ushai? Hmm? I always make businesses out there. Lakini wewe huoni, unaona tu Moha ni player, Moha atalala na kila mtu. Moha, what's wrong with you, Kamba doll?
Moha tulia, Moha tulia.
Ni nini mbaya na wewe?
Maggie na Moha, makosa yao watu wawili.
Ma'am.
Any issue ikikam, huyu Maggie alikuwa akinitembelea tukikaa na yeye hakuwahi niambia shida ya Moha. Moha ni kijana wangu. Hakuwahi kuja aniambie shida ya Maggie. They always come, niwapikie tucheke, Maggie aniambie mam narudi shule. Only that.
Kweli.
Lakini sasa ndio nakuja kujua kuna siri hapa katikati.
Ma'am,
Maggie, wakati Moha alikuwa anaongea na wasichana uliniambia kweli?
But mama, I thought ata change. Juu nilijaribu akaniambia nitajua vile nitafanya because I need ata change. Unaona? So at to the extent that nikijaribu kuulizia more anakuwa like, "Who are you to tell me? We ni nani unaniambia?" Anaweza kuuliza mi ndo mwanaume kwa hii nyumba ama ni wewe?
Maggie, ulilelewa na familia iko na wazazi? Ushaijua shida ikikupata mzazi ni mtu wa maana sana.
But mama, najaribu kupea mtu time uone kama ata change.
Ushaiambia mamako shida yako?
Mama, hakuna time. Huyu msichana anafuata hii funguo. Tafadhali, just nieleweni. Sawa, aliniona nikiwa ina low, ile nini yangu nikiwa low in life. Si ni sawa?
Sawa, ni funguo nilikuwa nafuata.
Akafuata hii key ya Mercedes Benz.
Sawa.
Si ni sawa? Aonyeshwe good life na vijana hapa hivi nje.
Sawa.
Watakutumia la. Let me just
Maggie, just
Sawa, nilifuata hiki. Na mbona ulikuja kuharibu hiyo key?
Key uko nayo? Mbona umeandamana naye hadi hapa hivi? Si mlikuwa hivi mkicheka saa hizi? You have the key.
Yeye ndo ananifuata, mimi nishamwambia achana, mimi sitaki stress Moha, sitaki stress.
Maggie, wacha nikuulize swali.
I don't need any money in my life for now. I can be single and live.
It's okay. It's okay, but mimi niko na very simple question. Unajua kitu kama ni mbaya ni mbaya, it's good we speak it out. Huh? Maggie, you can't say that Brayo amelipa flight, anaitwa Brayo, ukuje mpaka Nairobi ati to see him in specific as who? As your man? Na wakati umesema he gave you peace. It's okay, we understand. But now the point is, was there not something in between the peace then?
Which peace?
Nilipokaa kuongea na Maggie,
Umesema ulikuwa unamtaka upate peace.
Yeah.
Aha.
nilipokaa kuongea na Maggie, Maggie aliniambia huyu kijana alipomlipia flight, alikuwa aende spend night kwake.
Kwa Brayo.
Yeah.
What were you going to do?
Mi nilisemaje?
Aha.
The guy alikuwa amenilipia flight because I had to visit Nairobi. Sawa. Mimi nikamwambia okay, amelipia flight na ni mtu mwenye amekuwa close na mimi. So I thought I should come. Na nikakuja.
You thought you should come.
Yeah.
Ulale wapi?
Because was the first time I was meeting him face to face.
So ulikuwa ulale kwake?
Yes, alikuwa ni host, kuna nyumba kubwa, si eti hana nyumba kubwa.
Thank you. Thank you. So hakukuwa na kitu ilikuwa inge happen
Unaweza sema aje useme kuna kitu ilikuwa happen?
because goja mam nijibu hii swali yake.
Maggie,
Because this guy amelipa flight.
Is it a must ukispend a night kwa mtu kitu ifanyike? Is it a must?
But nikuulize, was your boyfriend not in Nairobi?
It was, but we had issues.
Mbona unge take that time kuenda kukae chini you sort out things?
Because aje nipe hiyo time ya mbona hiyo time nilikuwa kwake hakukubali hiyo time tukue nayo to sort hizo issues, ndo alikuwa kuja kusort yake.
Wacha nikuambie Maggie, it's okay, it's okay. Wacha nikuambie, in a relationship the one who makes up that thing is the woman.
So unatetea Moha.
No, simutetei.
Unatetea Moha.
Kama mtu ako na makosa, ako na makosa. Let us be honest.
Mbona muoni makosa yake, mnaona makosa yangu?
Mimi makosa, sikiza
Mom, mbona mnaona makosa yangu, muoni makosa ya
mi naona makosa yenu
Maggie,
Moha?
yote, sioni makosa ya mtu mmoja.
mimi exactly.
So girl child hafai kutetewa.
Mimi sijakataa. Mimi swali yangu ni wewe kama girl child umeenda kwa bestie to spend a night.
But it was my first visit, even the night haiku happen.
That first visit,
Walibishana akaniacha hapo nje, alijua nilienda wapi, yeye mwenyewe alijua wapi, yeye ndo amenifuata.
Tulijua aje hawiko wapen. Mlikuwa hivi mkicheka saa hizi. Why are you mbona unajaribu kutu?
Leo
Ah, no, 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 no. Hadi sipiganagi.
yeye ndo amenitafuta leo, amenipigia leo asubuhi akaniambia we need to have a talk.
Usiguze huyu msichana tena.
Ni sawa mama, nimekusikiza. Sawa. Nataka ukuulize swali moja. Mbona mnacheka hapa hivi nje? Nikijaribu hadi nakwambia na kupigia simu.
Amenipigia simu asubuhi, amenipigia simu.
Why are you hugging each other then?
goja
Kama hakuna kitu inaendelea kati yako na yeye, why are you hugging? Mbona unamhug? Mbona mnamkiss basi? Mbona alafu mnapost status kunifilisha kama mimi ni
Maggie,
Mimi uliniona nikipost.
fala. Mimi ni fala. Hadi naona.
wacha sikiza, sikiza.
Tulia, tulia Moha.
Mimi hadi sinanga say, si sawa?
Mam, mam. Hii kesi ni kesi moja. Maggie, nataka kujua kitu moja.
Since the airport umekuwa ukilala wapi?
Mimi nilienda nikatafuta accommodation nikalipa.
What are you talking accommodation use? Hii ni status.
Nilijilipia, nilijilipia.
Come on, sisi mafala. As in, ano watu wanakisa alafu wanajaribu kunionyesha.
Hebu nione.
Unanionyesha nini? Hadi anasema I'm heartbroken as fuck. Sawa? Akarudi tena akaeka hii kitu. So, let me just show you ako wapi? Ako wapi? Hater, hater. Si ni sawa? Ameweka ngoma. Let me show you. Let me show you. Mom. Mimi si fala hiyo uzi.
Ah, goja, goja. Unajua Maggie unatudanganya.
Si ni sawa?
This is your status. Namba yako si ni hii. Goja, acha niulize mom. Whose number is this?
Ni Maggie.
Ni ya Maggie.
Yeah.
Ameandika aje? I am heartbroken ASF, right?
Yeah.
Next status, it is Maggie and this guy. Okay? What are they doing? Are they kissing or not?
Yeah.
They are kissing. Now tell me, who is this bestie you are kissing and you spend a night there and you paid accommodation?
Lakini wacha niwaelezee kitu moja. Mimi nilipowaita hawa vijana kama mzazi, nilikuwa nataka kutoa Moha kwa hii line ya mapenzi.
Asipende ama?
Yaani roho yake ile amepeana kwa Maggie aitoe kwanza. Maggie na huyu kijana watuambie the way forward. Kama wanapendana, nilikuwa nataka Moha wape mkono, waendelee na life.
Ma'am, okay, goja, goja, ma'am, nikuulize swali.
Okay, mamu iko hivi.
Umesema ulikuwa unataka Moha wapatie mkono.
Yeah.
So did you not want her to be the wife wa Moha?
Huyu msichana hata yeye anajua nampenda sana, muulize. Na nilikuwa namtambua kama bibi ya kijana wangu. Lakini wakati nilipomuita tukakaa chini, aliniambia I hate Moha. Kwa macho yangu.
So wewe ulikuwa unataka kumsupport apendane na yule mwingine?
Sikusupport. Nilikuwa nataka kutoa Moha kitu ameweka kwa roho. Unajua bado mapenzi inaumiza Moha. Moha hajatoa ile roho ya kusema anaweza achana na huyu msichana, bado inamuuma. Sasa ndio nikatia bidii kuita Moha na huyu msichana, niite na huyo chali yake. Wakisema wao wana move on, Moha ni mcomfort.
Thank you. Ma'am, a simple question.
Yeah.
Ulikuwa unapenda huyu msichana mpaka saa hii.
Sana. Eh?
Do you love your son?
Kabisa.
Now a simple question. You knew that Moha was going to be heartbroken.
Sikujua. Hii kitu imenipata off guard.
Unajua kwa nini nimekuuliza?
Yeah.
Umesema ungewaunga mkono. Moha awaunge mkono.
Yaani nimetia bidii tangu hii issue itokee, unaona?
Aha.
Kupatanisha Moha na huyu msichana na ule kijana wapatane. Unajua msichana atakapokaa chini aamue Moha sikutaki, the way aliniambia amtaki. Moha ana otherwise itabidi akubali. Ndio hata mimi nikimwambia Moha sasa imefika hivi kubali, atanielewa kama mama. Lakini kama singefanya hivi, msichana akatae mbele ya Moha na nyinyi mabeshte venye mmekuja, unajua Moha bado ataendelea, huyu ataendelea kumchat Moha akimchat, na bado msichana hajachagua. Sasa msichana atakaa akiwei kati ya Moha na huyu ni nani nitaendea? Sisi kutaka msichana abaki akiwei, cause Moha bado roho yake wanachat na huyu msichana. Maggie, mnachat na Moha, si mlichat jana? Si ulimwandikia messages jana? Maggie, I'm talking to you.
Mami, sitaki story za Moha.
Lakini mliongea jana.
Niachaneni na mimi, achaneni na mimi.
Maggie. Maggie.
Niacheni mimi nikae life yangu peke yangu, please.
Ah, ah, ah. It's okay, it's okay.
Niachaneni na mimi.
It's okay. Maggie, ni sawa, nijibu.
Si sawa.
It's good na ku understand, si ni kweli? Haya, tell me something. Huh? Do you find peace with Moha?
Kama yeye mwenyewe anioni peace, siwezi kuwa peace.
Ah, ah, just simple. Do you find peace in Moha?
Hiyo muulize kama he finds peace in me.
Nataka kwanza unijibu.
Maggie, bado unapenda Moha?
Simple. Unajua the good thing in relationship is to speak it out. There's no need uishi kuhurt.
Fungua roho Maggie.
Na kama unapenda the other guy, it's good, it's high time useme tu kweli.
Yeah.
Because me as a human being, I understand you. Najua uko na feelings pia. But najua huwezi kaa in that life of kuficha secret. Ati mara uko na mtoto, your sister is saying.
Me I don't have a kid. Kwanza aje kuniambia vitu kama hizo.
Ni sister yako alisema.
Mtoto nimetoa wapi?
Ni sister yako alisema.
Mtoto mwenyewe si mwende mlete mwache kuniambia sister yangu alisema. I need evidence.
It's okay, give me time. Okay?
I need evidence.
Because she is my friend. So ni sawa? So nikikuja na mtoto mwenyewe utakosa kitu ya kuongea.
Enda umlete, enda umlete.
Si ni sawa?
I need that child here.
Si ni sawa? Tafadhali mimi naweza waomba kama nyinyi.
Mi
Maggie hawezi nipenda.
Hiyo ni real, si ni sawa? Na for me moyo wangu naendelea kutoa hapa, mom. Acha nikwambie tu kwa ukweli. Na as time goes on, hii moyo itakuwa ishatoka.
Moha, nilikuwa nataka niwapee time.
Si ni sawa? Umenipea the last chance.
Nataka kuwapea time na Maggie mkiwa wawili, na sitaki vita. Ndoa inakuanga ya watu wawili. Mlipokuwa mmeanza kukatiana na Maggie, huku kuja uniambie Maggie nimemkatia, ulileta Maggie kama umempenda, unamuoa. Na ndoa inapokatika, hata nikiingilia, ni nyinyi wawili mtaachana, sio mimi nitaikata ama sio mimi nitairudisha pamoja. Mali tumefika. Kama ungependa tuite guy tuongee ama niwapee time we na Maggie.
Mom, what I think it's for them to speak their heart out.
Yeah.
Moha, wewe ndio ulimkatia from the first day, right? Na akaingia box. Why don't you take your own time? Nyinyi wawili, sisi na mom tuende.
Maggie atulie, we utulie, tuwaache mkae wawili, mtupe the way forward.
But mimi kitu moja nitakwambia Moha, before sisi tutoke. Unamjua vizuri more than us, si ni kweli? Go for it. Sasa
Moha first, usijiforce kwa mapenzi. Maggie, usijiforce kwa mapenzi. Kila mtu aamue na roho yake, sawa? Cause mkijiforce hata mkirudiana hakuna life.
Maggie, shika hii.
Bwana, from the first time uje niambia you are dating another guy. Mbona hukuniambia? Unge take time uniambie, you know what, I'm dating. Nikakupatia time. Ile ulikuwa unafaa nikupatie. Nijue ni ukweli, siko kuhusiana na mapenzi. I can date. Hata watu tunataka kwa maisha. Why did you, mbona hukuniambia?
Ulikuwa unataka nikwambie?
Yeah, for real ungeniambia kama binadamu. Kama kuliko kunirushia maganda ya mandizi kama inaitangwa nini? Kama gorilla hapo hivyo chini kwa mchanga. Do you think sahi mimi naweza kuwa sahi nasumbuliwa na mapenzi? Do you?
Pia mimi nafaa nikuwe nasumbuliwa na mapenzi? Ungekuwa unanitreat vile demu anafaa treatiwe, singetoka.
Niambie. Niambie mimi kwa saizi, kwa situation yangu yenye niko saizi, nikakutreat aje kama dem?
Sawa.
Nikakutreat aje kwa economy iko Kenya saa hizi, nikakutreat aje kama dem usikie ni kweli umetreatiwa? I'm trying to chase my dreams. I'm trying my best to keep you to be a nice girl ever. Hapo hivyo nje, but uioni kwa mind. Auoni kama there is something I'm doing enye inaweza kusaidia in future, au kuona future umeona hapa. Why? Mbona unichukulia hivyo? Mbona uende hata si ungeendea mtu mwingine kuliko beshte tushaikuwa na yeye, mtu tunajuana.
That one,
Ukamwona ako na kitu kuniliko. Ukafanya nilie day in day out just because of my friend. Uka feel uko sawa kwa life. Ukafeel unaweza penda tena. Ukafeel sina kitu kwa mfuko. Ukafeel sina funguo. Naweza fungua kitu ya kukubeba iko na miguu nne, tunapanda gari ya abiria. Ukafeel like hiyo maisha huwezi kaa, ukaenda kutafuta another good life.
Why you know vitu zenye tumekuwa nazo, you know very well. Na ungekuwa unanielewa vile mi nakuelewa, hatungekuwa in this situation. We could be making it somehow better than now. But you never took a simple minute hivi kujisikiza na kuona what you are doing kama ni wrong pia. Achanga kuona kila time you are doing a positive thing. Watu wanaweza kuona hapa you are a good person hii ya yeye ukiwaongelesha, but wakifika kwa nyumba you are a different person.
Tell me the worst thing nishai kufanyia in life. Hata not the worst. Kitu inakaribia kuwa worst nishai kufanyia in life. Ukafeel ni kweli nimekukosea hapa. Kama binadamu ule mwingine ukuje kunifanyia madharau kama hiyo.
You have done a lot, but siwezi kuja hey, ushaniharibia jina yangu, ushafanya chenye nilikuwa nataka ufanye.
Just tell me. Maggie,
Just go do what you want.
ulinichukulia kama hii chumvi. Ikiwa hapa hivi ukiona kwa macho inakaa tamu zaidi kwa mkono yako.
Lakini the moment umeweka kwa ulimi,
Kwani hujaona ni aibu sana kunirushia soda mama akiwa hapa?
Si ni sawa? Sijakurushia soda, tafadhali.
Mbona hata ile respect kidogo mama akiwa amekaa hapa hauna, unataka kujionyesha that you are a good person.
Can I tell you something?
If you are a good public figure, why can't you be the same person you are being in the camera in the house? Why can't
So you are destroying my name, okay? Just hakuna kitu hata moja nimekufanyia in life.
The way you are doing it to me,
You are trying kunionyesha venye mimi ni mbaya.
So pia mimi nimekufanyia uoni, si ndio?
Si ni sawa? Maggie,
Hiyo one
mimi naweza kuambia more than seven things unafanya zenye ziko wrong. Tell me just one thing yenye nimekufanyia iko wrong. I swear to living God.
A lot. See, not even one.
Then mwenye nitakuja kudate, sitawahi kuja kumwonyesha madharau. Tell me one thing.
Why should I? If you can't know yourself that you can change so that you can live with.